Mbili. Mbunge wa jimbo la Tarime mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ester Matiko amefungua mashtaka mawili dhidi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa madai ya kutishiwa maisha pamoja na kushambuliwa kwa lugha ya matusi. Frankius Cleophas kutoka huko mkoani Mara.
Mbunge huyo amefungua mashtaka mawili likiwemo shtaka la kutishiwa maisha pamoja na lugha ya matusi, ambapo amesema kuwa katika chaguzi ndogo za Turwa ambazo zilifanyika Agosti 12 mwaka huu, viongozi hao walimtolea lugha za matusi na kutishia maisha yake.
Fika hapa kituo cha polisi cha Tarime fungua mashtaka kufuatia baadhi ya wanachama wa CCM kunitolea lugha za matusi na kunitishia kwamba wataniua. Kwa hiyo nimefika kwa sababu siku ile ya uchaguzi tarehe 12 mwezi wa 8, Marwa Daudi Ngicho ambaye ni mwenyekiti wa wilaya ya CCM aliweza kutoa lugha mbaya zaidi mbele ya raia mbalimbali na askari polisi tukiwa kwenye kaunta pale polisi. Akaniambia kwamba mimi mbunge wa Tarime mjini nilipata ubunge wangu kwa kutoa ngono, na akaniambia kwamba atanipoteza kwa kuniua kabla ya mwaka 2020, labda kama yeye sio mwenyekiti wa CCM kwa gharama yoyote. Na ndugu Bernard Gati ambaye ni katibu wa CCM wilaya ya Musoma, naye siku zile alinitukana na kunitishia kwamba alikuwa akinitafuta kwa muda mrefu na kwamba mimi ni mtu mdogo sana kwake, naye pia alionyesha kwamba atanipoteza. Kwa hiyo ikabidi ni register ili sasa hao watu waje waeleze vyombo vya sheria.
Pia Mheshimiwa Ester Matiko amesema kuwa amemfungulia mashtaka aliyegombea naye ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo ambaye kwa sasa amehamia Chama cha Mapinduzi, ndugu Deogratias Mek.
Ili Tanzania iwe amani, hatuhitaji kukaa na watu wa jamii aina hii.
Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, Frankius.